Thank you, Jesus. Amen. Praise God. Mungu ni mwaminifu na amekuwa mwema. I know ya kwamba atatenda miujiza in your life. Kile tunahitaji, it is just one miracle. Maisha yetu yawe sawa. And I believe with all my heart ya kwamba Mungu atatenda huo muujiza unaouhitaji. Praise the name of the Lord. He's a wonderful God. Na anasema ya kwamba for with him all things are possible. Praise the name of the Lord. Wengine wetu kama sio miracle hatungetokea maishani. Amen. Kuna vile tulikuwa tunaongea jana. Jana kuna mahali nilikuwa na tulikuwa tumeenda graduation, na mimi ndiye nilikuwa ninahubiri, na sio graduation ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Wakati nilikuwa ninaangalia maisha yangu na graduation, nikaona this is a miracle. Praise the name of the Lord. Huu ni muujiza. Amen. Maana mimi na graduation, hey, it is a miracle. Praise the name of the Lord. Na nataka niseme siku ya leo ya kwamba mwaka huu kuna mahali utajipata and you will say this is a miracle. Praise the name of the Lord. Utaangalia mambo yote na utasema this is a miracle. Praise the name of the Lord. Na itakuwa hivyo in Jesus name. Leo tulisema ni siku ambayo tutaweka sana kumsifu Bwana na kumuinua Bwana, na nilikuwa ninaonelea ni vizuri tuwe na wakati huo. Nilikuwa naangalia kitabu cha Exodus chapter number 15. Exodus chapter number 15. Na Exodus chapter number 15 inaongea kuhusu Moses. Wakati Moses walivuka bahari ya Shamu, alipoona vile Mungu amefanya. Hebu remember ya kwamba Moses alikuwa anastama, ulimi wake huko unaongea vizuri. Kwa hivyo alikuwa kama ni Jesus anasema Jesus. Kustama ni kufanya hivyo, yaani maneno hayatoki vizuri. Praise the name of the Lord. Kama anaongea anasema praise God, anasema praise God. Yaani ulimi wake ulikuwa mzito, alikuwa na stama. But imagine wakati aliona vile Mungu amefanya, alisahau yeye huanga na kigugumizi. The Bible inatuonyesha from verse number 15, from verse number 1, ya kwamba Moses mwenyewe akaongoza wana wa Israeli kumwimbia Mungu nyimbo, yeye mwenyewe, pamoja na kustama kwake, pamoja na kuwa na kigugumizi, akasema no, nitawimba wimbo. Praise the name of the Lord. Leo nataka niseme ya kwamba unaweza kuangalia ubali ambao Mungu amekutoa, hata kama hajatenda yale mengine, umsifu kwa sababu ya ubali ambao yeye amekutoa. Mwathani agocwo. Kwa ajili ya yale mambo ambayo ushawaiona Mungu akitenda in your life, na mahali ambapo umefika katika maisha, umwambie Mungu. Unajua wana wa Israel, hata Moses hakuwa na simu Mungu kwa maana wamefika Canaan. Ni bahari tu ya Shamu wamevuka. Hata Canaan hawaijui, hawajaiona. Praise the name of the Lord. Nawe kwa kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yako, una sababu ya kumsifu Mungu. Mwathani agocwo. Hata kama amekuahidi mambo mengi sana na bado hajatenda, kwa sababu unaona safari imeanza, mahali nipo sio mahali nilikuwa.
Una sababu ya kumwambia Bwana, unastahili sifa zangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba walipovuka bahari ya Shamu, ukisoma tena kuanzia verse number 20, verse number 20 ya hiyo Genesis 15 verse number 20 inaongea kuhusu naye Miriam, dadake Moses. Dada ya Moses alikuwa ni nabii. Praise the name of the Lord. Unaona ya kwamba alikuwa ni prophetess. Ha? Aaron's sister. Na wakati ambao aliona vile Mungu amefanya, Miriam naye akasema, hii hata mimi kama my brother anaweza akamsifu Bwana, hata mimi ninaweza. Bible inasema na yeye Miriam akachukua akaanza kuimba wimbo. Nao watu waliokuwa na vinanda, walikuwa na sahani zinalia vizuri sana, nao wakainuka ili waweze kumsifu Mungu pamoja. Na Bible inasema ya kwamba wakaingia katika praise na wakaweza kumsifu Mungu sana kwa ajili ya yale mambo amewatendea. Kumbuka neno ni ya kwamba Mungu hajawapa kile aliwaahidia. Ni kuona tu ameona kajia kamefunguka na tumevuka bahari ya Shamu. Wakasema kwa ajili ya huu muujiza mmoja. Ni kama ule wimbo ambao my son Mutuma anapenda sana, umenitendea moja. Amen. Praise the name of the Lord. Nimeomba mengi lakini umetenda moja. Lakini asema ya kwamba kwa hii moja nimekuja kukushukuru. Kwa hii moja. Wapendwa, tuna mambo Mungu ametutendea. Amen. Kuna mahali Mungu amekutoa na kuna mahali ambapo umefika. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka tuingie katika praise, kumsifu na kumuinua Jehova na kumwambia anastahili. Matatizo yako na shida zako atashughulika nazo. Praise the name of the Lord. Second Chronicles chapter number Second Chronicles 20 from verse number 21. Second Chronicles 20 from verse number 21. Nataka tuone hili neno liko hapo na ndio tuweze kuingia katika praise. Naye alipokwisha, Second Chronicles 20:21, ndio hiyo. Haya, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Wacha uone vile sifa zinafanya. Wakati unamsifu Bwana, utarajie na ujue kile Bwana atakachokifanya. Inasema hivyo, nao walipoanza kuimba na kusifu. Walipofanya nini? Walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavizio juu ya Waamoni na Wamoabi na wa mlima Seiri waliokuja kuwashambulia Yuda, nao wakapigwa. Praise the name of the Lord. Wakati unaanza kumsifu Mungu na kumuinua, kile Mungu anafanya, anaachilia confusion kwa maadui wako. Wale wanaopigana na wewe wanaachana na wewe, wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Praise the name of the Lord. Sifa za siku ya leo wacha zikafanye maadui wageukane wenyewe, waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mwathani arogocwo. Maadui wako Watainukiana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya sifa za siku ya leo. Bwana apewe sifa. Alafu acha uone baada ya kupigana. Amen. Watu wa Amoni na wa Moabi wakawainukia watu wa mlima Seiri ili kuwaua na wakaangamiza kabisa. Baada ya kumaliza kuwachinja watu wa Seiri, wakaangamizana wao kwa wao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anapokuambia ya kwamba ni sifu, ni kwa maana vita vingi umepigana na maombi na zingine umepigana na sacrifice. Sasa ile vita imebakia ni ya praise. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tunapoingia kwenye praise, usiangalie mwenzako. Kama ni kudance wewe dance. Kama ni kuruka wewe ruka. Maana unajua wakati ninafanya hivi, nao maadui wangu Bwana anawaangamiza. Chochote kinasumbuana na maisha yako hakitakuwa na mamlaka siku ya leo. Praise the name of the Lord. Acha tuone hapo juu tena. Hiyo verse nyingine inasema nini? Aha. Yuda walipofika katika mnara wa ulinzi wa jangwani, ha? Wakaliangalia lile jeshi kubwa, wakaona ni maiti tupu zimetapakaa ardhini, wala hakuna yeyote aliyenusurika. Maadui kwa wale watu wanajua kumsifu Mungu vizuri hawanusuriki. Amen. Hakuna manusura. Mungu anawaangamiza wote. Praise the name of the Lord. Hey. Amen. Acha tuone hiyo ingine. Hivyo Yehoshafatu na watu wake wakaenda wakajitwalia nyara kutoka kwao, nao wakakuta humo wingi wa nini? Kwa hivyo after kumsifu Mungu vizuri unaweza kuwa na nini? Niulizie mwenzako kama anakuaga na mifugo. Amen. Ni ule mbũri na ng'ombe. Unakuanga na kondoo na mbuzi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo today dance vizuri. After this unaweza kuwa na mifugo. Mungu atakufungua kwa area kupata mali. Hallelujah. Jambo la kwanza ni mifugo, hiyo ingine ni mali, ya tatu ni nguo. Hey. Guy, susalimie mwenzako, mwambie imagine unaweza change hizi nguo. Mwambie praise ya leo utapata nguo mpya. Hey! Hii ndiyo faida ya watu wale wanaomsifu Mungu, wakijua after praise kile Mungu analeta. Na ndio maana wakati nilijua hivyo, mimi hata kama ni bishop, niliacha kumsifu Mungu hivi na kupiga makofi kama inauma. Mimi napigaga makofi hivi. Ina sauti vizuri, Mungu anasikia utamu. Praise the name of the Lord. Maana ninajua after kufanya hivyo mifugo. Ambia mwenzako mifugo. Praise the name of the Lord. Unajua leo ninaweza nikasema hivi, mimi nina mifugo. Amen. Lakini hata mama Esther hajui. Lakini kuna mahali nina mifugo. Ni watu wachache sana hapa wanajua. Amen. Si tulisema mwanaume ni siri. Amen. Lakini nimetomboa. Nende tonya muhando. Mwathani arogocwo. Nina mifugo mahali. Amen. Na ninajua nikimsifu leo itaongezeka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutafuata nini? Nguo. Haya, twende hapo pengine.
Na viatu vya tishiage koba. Guy, hebu cheki mwenzako miguu. Amen. Mwambie sifu Mungu vizuri Bwana. Amen. Maana unaona hiyo kiatu umevaa, kuna zingine za thamani na ziko kwenye Bible. Na Bible inasema wale watakaomsifu Mungu vizuri, hizi nguo, maana ni aibu uvae nguo smart na kiatu ambayo si smart. Hello? Hello? Kwa hivyo kama utamsifu Mungu vizuri, nguo zako zitakuwa smart, viatu zako zitakuwa smart. Haleluya. Siku moja kuna mtu aliniletea shati. Amen. Hawa mbunge wetu, mmoja wao akawaniletea shati. Shati yenyewe ilikuwa ya 34,000. 34,000. Na wakati huo nilikuwa ninavaa viatu vya 1,000. Sasa imagine nguo, shati ya 34 na kiatu ya 1,000. Mpaka wale ambao unajua sisi wanaume tunajua bei ya vitu. Wale ambao wanajua bei, akiangalia shati, trouser na kiatu anaona umechanganyikiwa. You are out of order. Praise the name of the Lord. Maana wanajua. Lakini Mungu alitendea muujiza. Kuna mtu ambaye alitumiwa na Mungu akaniletea kiatu ya 20,000. Kwa hivyo 30 na 20 si ziko sawa. Trouser wachana nayo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba utapata viatu vya thamani ambavyo vilikuwa vingi zaidi ya vile walivyoweza kuchukua. Ngai. Ta imagine no irato nyingi, nguo nyingi. Yaani Biblia inasema ukisifu vizuri leo, siongee na mwenzako, mwambie Bwana siri iko hapa. Hebu mwambie siri sasa haiko kwa maombi. Mwambie iko kwa praise. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapoingia kumsifu Bwana, kama unataka vitu vingi, Mungu akupatie vitu vingi, ni kuingia kwa praise bila mchezo. Haleluya. Mwenye aliniwekea tile kule kwangu Kinango, guka yake anaitwa Timothy. Na tulikuwa vijana pamoja. Mimi nilikuwa kijana kwa ile church tulikuwa. Na Timothy tukahubiriwa kama vile ninakuhubiria. Alafu pastor akatupatia sasa nafasi ya kusifu. Akatuambia mtu asifu Mungu vile hajawahi sifu. Wewe, mimi nilikuwa naona, unajua tulikuwa kanisa la AIPCA Independent. Tulikuwa tunasifu Mungu hivi. Kae Jesu ne mwega. Na vile wanavaaga miwani hapa, unajua hivyo? Eh? Amevaa miwani lakini anakuangalilia hapa juu hivi. Eh? Na kitabu amefungua ya wimbo. Amen. Lakini hata haisomi, anaangalia hivi. Amen. Na haleluya. Siku hiyo wakati tuliambiwa kuna kitu kwa praise. My friend. Mzee huyo na alikuwa mzee wa miaka kama 70. Alichukua karengarenga. Wakati wimbo ulianza, mzee Thomas alifanya mguu hivi. Amen. Nakwambia akashika hiyo karengarenga. Aliicheza hivi akasunguka hivi mzee. Mzee wa miaka 70. Hey! Ambia mwenzako nataka nikuone leo. Mwambie toa staili zote nikuone leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati ambao huyo mzee alikuwa na sifu, Na sisi tukaanza kutoa stailo zetu. Nawaambiaga kuna sister alikuwa amechelewa sana na kuolewa. Alikuwa anaitwa Wageshi kwa hiyo church. Tulikuwa wanayuthi na yeye. Wageshi wakati tulianza kusifu, hakusifu vile tunasifu hivi. Niliona Wageshi amekaa hivi. Praise God. Wageshi alikaa hivi. Nakwambia akaanza wimbo. Alienda akasunguka hivi, akasunguka hivi. Guy. Wageshi alidance. Yule alikuwa mkubwa wetu wa youth. Amen. Akasema duniani sijawahi ona. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tukimaliza 3 weeks, Wageshi alikuwa amechumbiwa. Na alichumbiwa kutokana na style. So ambie mwenzako toa style, mambo inaweza ikachange Bwana. Praise the name of the Lord. Wakati Wageshi alijua ya kwamba kuna kitu Mungu anaweza akafanya, hakurukaruka tena, alitoa zote. Amen. Kwanza alikuwa wa. Amen. Kaiwa. Bwana asifiwe. Sisi nazi vijana tukaanza. Sisi tulikuwa tunasifu kwanza ilifika hivyo sana. Makofi yetu ilikuwa imeraruliwa na hapa. Unakarusha hivi. Amen. Tulikuwa tunaruka unakarusha alafu tunakanyaga hivi. Nililita. Amen. Praise the name of the Lord. Baada ya hiyo praise and worship team, watu walioa, watu waliolewa. Amen. Kanisa likabarikiwa. Kanisa letu hilo la AIPCA lilikuwa na watu kama 50. Baada ya hiyo place, maana tulisifu mpaka watu wakasikia, alafu watu wakaenda kuambiana vile kulifanyika kwa sababu ya hiyo praise. Tuliongezeka namba tukawa watu 200. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo praise, kuna mambo mengi sana inafanya. Kama kuna ibada ambayo ukitaka kumuona Bwana, hata Biblia inasema ya kwamba Mungu hushuka katikati ya sifa za watu wake. Ukitaka kumuona Bwana, wacha mchezo na praise. Na wacha kukaa na mtu ambaye haruki. Amen. Ukiona huko nyuma hawaruki, kuja mbele. Bwana asifiwe. Ukiona mwenzako analegalega, wewe umejua siri ya praise and worship. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo tunapoingia katika praise, tafadhali jua kuna something. Amen. Kwani mmetoa hiyo maandiko? Amen. Hallelujah. Tusome tena tuone zile vitu tutapata. Hebu ambia mwenzako, si usome tuone kile utapata. Hebu mwambie na ni praise tu. Amen. Ku praise tu my friend. Upate hizi vitu. Sijui kana kwamba mliona tulipokuwa tunafungua nyumba, kuna msichana mmoja, mama mmoja ambaye alikuwa anaongoza hiyo kwaya na ni mnene. Hapa hata tunasemanga hata hapa kuna watu wanene, hakuna kama huyo. Huyo mama alipeleka wimbo, mliona? Na imagine kupitia hilo jambo Friday, amen, ndio walipewa kesha kwa Muoroto. Nilikuwa nimewapeleka. Na hata hao watu walikuwa wanasema huyu ninamjua. Amen. Kwa sababu ya vile alidance mpaka akapata jina jipya. My friend, siku ya leo wacha tumsifu Mungu. Kama ni kuruka tutaruka. Kama ni kudance tutadance. Sisi hatuna haja na vile utasema.
Tuna haja na kile tutapata. Amen. Tuna haja na kile Mungu atatupatia. Okay, tusome tuone ni nini hiyo tunapewa. Hivyo Yehoshafatu na watu wake
Nao wakakuta kutoka kwa mali, nguo na vitu vya thamani ambavyo vilikuwa vingi zaidi ya vile walivyoweza kuchukua. Wakakusanya nyara kwa siku 3 kwa sababu zilikuwa nyingi mno.
ni mwanyita. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya hiyo praise, 3 days za kurokota baraka. Yaani miujiza haishi. Praise the name of the Lord. Wapendwa, nataka siku ya leo uipate na uishike siri ya praise. Siri ya praise. Kuna vitu vingi sana Mungu ameficha kwa praise. Yo mnono, yo mnono. Si mnaona huyo sister? Huyu ako mwisho. Na ninakwambia anapeleka wimbo. Mwangalie hata ndiye ako na microphone. Kuna mtu kama huyu hapa? Hebu tuanze kuangaliana. Kwa hiyo kama kunaye, size hii inafaa iwe ya praise and worship. Angalia size ya yule mmekaa na yeye. Angalia kama anafaa kuwa wa praise. Praise the name of the Lord. Amen. Huyo mama. Ha? Na hata tulipoenda kule tukapewa nafasi ya kwanza waongoze wakiwa wanne. Nafikiri alifika huko ndani akauliza, si ni mimi nilifanya mlango ufunguke? Hebu enda uangalie Muoroto FM. Amen. Inaitwa Utuko wa Ogoshi. Friday ino irahitukire. Utamuona. Walienda wakiwa wanne waongoze. Alisema si ni mimi nilifanya mlango ufunguke? Aliimba zote. Hakupatia mtu microphone, aliimba zote. Bwana asifiwe. Zote. Tukafika ni worship, hata worship wakachukua. Niwaambia unaijue goshai muhingũrithĩrie mĩrango. Praise the name of the Lord. Cheki, cheki, cheki. Huh? Wamama mnaona? Eh? Na hao ni wamama ambao wako na watoto. Cheki wamama. Eh? Umeona? Haya, cheki tu wewe, angalia. Hii ni praise. Ameachwa kidogo, kuna kitu anafikiria. Wacha uone. Bwana asifiwe. Hallelujah. Okay, wacha tuachane na hiyo. Mungu awabariki kwa sababu ya kusupport mahubiri yangu. Bwana atukuzwe. Sasa wapendwa, praise. Ukitaka siku zako ziwe nyingi na uwe na baraka bila ma stress, kwa praise. Amen. Na praise ikifika, ingia pale kabisa. Nanyi wenye kuongoza praise, nirudi kwenu. Hauwezi ukatuambia turuke na uruki. Wewe ndiye wa kwanza kutuonyesha kuruka. Amen. Wewe ndiye wa kwanza kutuonyesha vile tunafaa kufanya. Jana, I think ilikuwa ni jana, niliwekewa wimbo ingine mlikuwa mnaibishwa hapa na Pastor Kim. Iko kwa TikTok. Halo? Na mmeiba. Eh? Mumeimba. Sijui kama umeiona kwa TikTok, sijui inaitwa nini, Georgia anaweza elewa. Eh? Inaweza patikana huko? Mnaweza ipata hiyo wimbo kiarie? Eh? Naambiwa ya, wacha niendelee kuongea. Bwana asifiwe. Siku hiyo mliimba wapendwa. Amen. Na ukitaka kufanikiwa in life, everything that you are doing, take it serious. Kiutige thoko. Ifanye ukiwa serious. Ichukue ukiwa serious. Kama ni maombi, be serious. Katika maombi utavuna zile vitu hupatikana kwa maombi. Ukifika katika worship, cheki. Amen.
Si huyu ni mzee Kim?
Na Jose.
Eh? Jose yako huko?
Jose ako hapa mwisho.
Haya.
Karibu.
Na ma Jose eho. Kai.
Mutembei.
Where is Mutembei?
Pale nyuma. Na blue.
Hebu cheki hao watu. Praise God. Eh? Ah, shangwe na vigeregere kwa Yesu. Amen. Tunataka kufanya kitu. Hebu ambia mwenzako leo nitadu something. Amen. Hebu angalie mwambie leo nitakidu kiondo. Praise the name of the Lord. Nataka leo wapendwa, hata wewe uache sifa kwa watu na kwa Mungu. Amen. Watu wawe nakumbuka vile ulifanya siku ya leo, kwa maana baada ya hiyo vitu vingi mno ambao hata hutaviweza, vingi mno. Kama ni mapesa, mapesa mingi. Ukitaka wingi wa vitu ni praise and worship na kuiba bila mchezo. Bwana asifiwe. Mimi ninamjua mtu mmoja na nilishangaa sana. Tulikuwa tunasikia anafanya kazi na serikali yetu ya Kenya. Tulikuwa tunashiriki naye kule Kinangop, kanisa la APCA. Huyo mzee every Saturday lazima angekuja nyumbani, kwa maana Sunday ndiye alikuwa anacheza darama na amekaa hivi. Ni mkubwa, ni mrefu, kunona ni mnono, alafu ni mrefu. Siku moja tulisumbuliwa na walevi kwa kesha. Amen. Huyo mlevi, huyo mzee alienda tu kwake akamuuliza, utanyamaza? Akadharau mzee, akaendelea kuongea. Sijui vile mzee alifanya, lakini ile kofi alimweka moja tu. Amen. Ilifunika uso wote, pande yote, kutoka hapa na mpaka huku na huku. Huyo mlevi alisema, hiyo si kofi. Pombe iliisha. Alisema hiyo si kofi, hiyo inaitwa kufunikwa. Na ni yeye mwenyewe anaongea. Na akasema usinifunike ingine, wacha nitoke mwenyewe. Alitoka mwenyewe akaenda. Sasa kukawa na wakati ambao kulikuwa na tatizo fulani na mtu mmoja akataka kusaidika. Nikauliza yule mtu na nisikia ni wa serikali, anakuanga wapi? Alikuwa mshirika wangu hapa. Nikaambiwa na brother yake ya kwamba yeye anakuanga CID na anakuanga hapa headquarter. Kamuomba namba yake, kaongea na yeye, akaniambia, kuja mtumishi, kuja. Guy, tukaenda hapa CID headquarter. Tulishangaa. Wakati tulisema tunataka kuona nani, mpaka unaanza kupigwa saluti. Naulizwa, who are you? Wewe ni nani kwake? Bwana asifiwe. Tulipelekwa kwa ofisi yake, amejaa debe huku, ako na nguo sasa za uniform, ameweka kofia yake, ofisi yake peke yake. Kumbe ni mkubwa sana kwa serikali yetu. Lakini wakati ambao na ujue ni mkubwa, kile yule mtu alikuwa anahitaji, amen, alikuwa amekikosa kila mahali. Lakini aliniambia kwamba kwa sababu yako mtumishi wa Mungu, huyu nitamsaidia. Amen. Saa hiyo hiyo alipiga tu simu moja, halo, hebu kuja na ukuje na kitu fulani. Huyo mtu akaja. Amen. Alikuja na hiyo file ambayo huyu mtu alikuwa anahitaji. Kaulizwa ni hii, akasema Guy. Amen. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Lakini yule mzee akifika nyumbani anasahau ukubwa wake wote, anachukua darama, anasifu Mungu, anaruka. Unajua ni mrefu. Sasa hata kama anaruka kidogo kama Wakikuyu, unajua Wakikuyu wengi hawatokagi chini. Wakikuyu wengi hawaruki hivi kama Masai. Mkikuyu anaruka ni gucuga. Wacuga cugaga ere-inĩ ya Ngai makoiga. Hawatoki chini. Unaona hivyo yote, unaona kama nimeruka, miguu bado iko chini, ni kushoga. Amen. Lakini huyu mzee alikuwa anashoga shoga hivyo. Na darama. Na ni mtu mkubwa sana, ni mrefu, alafu ni mkubwa kwa serikali. Lakini akifika mbele za Bwana anasahau kila kitu. Kama tunaenda kesha za youth, anaenda na sisi. Mahali popote anaenda na sisi. Amen. Nilikuja kuelewa ni nani, nilishangaa maishani. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie hata mimi sikujui. Amen. Na siku moja utakuja kumjua. Hapa tuna watu wakubwa sana. Kwanza huyo umekaa na yeye ni mtu mkubwa sana. Unaweza pata area ile anafanyia kazi, hakuna mtu mwingine anaweza fungua mlango. Yeye ni house boy. Mtu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Unaweza pata ni watchman. Si watchman ni mtu mkubwa. Mtu ambaye akifunga geti amefunga, si mtu mdogo. Ni mtu mkubwa. Ana mamlaka makubwa sana. Maid akisema hamutakula, house girl. Ni mtu mkubwa. Kuna watu wengi sana. Hebu geukia mwenzako mwambie hapa tuna watu wakubwa sana. Mwambie hatujuani. Amen. Na ninaamini yeye kwa area yake ni mtu mkubwa, huyo ambaye unakaa naye hapo. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu yeye ni mkubwa, saa hii nataka uongee na yeye kidogo. Mwambie tusahau ukubwa wetu, tuingie mbele za Bwana. Tumsifu Mungu na yeye atutendee miujiza. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu amebarikiwa na mafundisho aseme amina. Hallelujah. Kwa hivyo siku zote za maisha yetu hatutaki kufuzwa tena juu ya praise. Tumejua vile praise inafaa. Kwa hivyo mahali popote tutaipata, hata kama tutapata watu wakicheza nayo, sisi tutaiimba kwa maana tunajua kile mtu anatoka nacho kwa praise. Bwana apewe sifa. Shida zako zinaweza ishia kwa praise. Unaweza praise Mungu aseme ya kwamba hiyo deni na kusumbua nitakulipia. Hallelujah. Hujawahi ona wamama wengine? Nakumbuka nilipooa Mama Esther, tulienda kwetu Ushago na yeye Murang'a. Mama yetu mzazi wangu ni wa campaign. Anafanya campaign na ni mmoja wa wale wanaongoza wamama wanaibia watu wakubwa. Sasa aliangalia Mama Esther akamwambia, na wewe ukule kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Akamuuliza kwa sababu ya nini? Akamwambia ujenge na huku nyuma nikupatie kazi. Nimuranyita. Huyo ni mama mdogo. Alimwambia ujenge. Akamwambia kwamba mimi vile unaniona, mimi vile nimejenga, hivyo ninakulia. Ati akienda kwa wakubwa anaanza wimbo alafu mkubwa akiona hivyo anasikia tu kutoka hapa, anashuka mpaka mahali mama mdogo wako anampatia something. Imagine anakulia. Amen. Kwa hivyo kuna vitu zingine uko nazo zinaweza kuwa pesa ukizitumia vizuri. Alikuwa anamwambia kwamba uwe unakunywa supu na usiweke supu chumvi. Ati ukiweka supu chumvi haijengi. Lakini ukikunywa supu bila hiyo utajenga. Na ukijenga pesa itapatikana.
Alikuwa anamwambia hiyo ndio qualification. Naye kila mahali wanaenda kamwambia nitakuwa ninakuita. Nafikiri oh my God. My God. Praise Jesus. Salimia mwenzako tena. Amen. Simwambie asiweke supu chumvi. Mwambie ni ushauri wa Mama Bishop. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuingie kwa praise na tutafanya hivi. Amen. Tutafanya hivi siku ya leo. Naomba hizi dakika zimebaki tutagawana. Kama wewe unajua wewe ni Mkamba, Wakamba wote wasimame. Kama hauaibiki tribe yako, wewe ni Mkamba unajijua Kalonzo, wewe ni Ngilu. Kwani tuna Wakamba wachache namna gani? Oh, makao yako kwa nini? Wakamba wote kujeni hapa. Nyinyi ndio mtaongoza wimbo leo. Muanze.